Moro Online Media.
Right, hii ni Moro Online Media, karibu sana kwenye The Info. Call me Naza Boy. Kwa kweli wasanii wa Bongo Flava wa Bongo sasa hivi wamekuwa na mfululizo sana wa kuachia ngoma back to back, na inaweza isiwe ngoma ya mtu mmoja, lakini wasanii tofauti tofauti wamekuwa wakiachia sana nyimbo wakati huu. Na kuna kipindi ilionekana kwamba huu wakati wa kipindi cha COVID-19 inaweza ikawa ni sababu ya wasanii kutokufanya kazi zao, kuachia ngoma na nini, lakini imekuwa tofauti sana, tunaona wanafanya tofauti na ngoma zinaenda for real. Sasa msanii Marioo tumeona kwamba kuna kitu kikubwa sana kinaweza kikaja hivi karibuni baada ya kupost kwenye Instagram yake na kuandika pale kwenye picha Lagos to Dizim, yani maana yake Lagos to Dar es Salaam, Nigeria. Lagos ni mji wa Nigeria, Dar es Salaam Bongo hapa tunafahamu, you know that. Na caption yake kuisindikiza hivi, Lagos to Dizim new wave, sawa? Alafu akatia pale hashtag zake tofauti tofauti, then aka hashtag subscribe my YouTube channel now. Hii moja kwa moja ina tafsiri gani? Kuna kitu kinakuja. Inawezekana kabisa ni kolabo yake yeye pamoja na msanii wa Nigeria. Hakuna haja sana ya kumzungumzia Marioo kwa sababu tunamfahamu ni msanii ambaye amekuja hivi karibuni, then amekuja na moto mzuri sana na mwendelezo wake ni mzuri kwa sababu kila kitu anachokifanya, namaanisha kila ngoma ambayo anatoa, na amekuwa anatoa back to back, ngoma ni kali na zinaenda vile vile. So big shout out sana kwa Marioo na tunaisubiri sana kama ni kolabo. The same Janjaro, Dogo Janja pia amepost kwenye Instagram na kuandika ndani na ngoma nyingi ndani mpaka nachanganyikiwa, sijui itakuwaje sasa. Afu akatia emoji fulani analia, yani anasikitika. Afu akatia hashtag niachie single track, niachie EP au collaboration project, mkisema su tu namaliza shughuli. Janjaro. So kuna kitu pia tukitegemea kutoka kwa Dogo Janja hivi karibuni, anaweza akaachia EP ama collab kama alivyosema. Na tunaona kwamba wasanii wengi sasa hivi wamekuwa wakiachia sana EP, wanaachia song tofauti tofauti nyingi nyingi sana kwa wakati mmoja. Inaweza ikawa pia kwa Dogo Janja. So let's wait. Na msanii kutoka Konde Gang Music Worldwide Ibra pamoja na Harmonize. Ibra aliachia EP yake hivi karibuni na kuna baadhi ya ngoma tayari zimeshafanywa video kama ikiwemo One Night ambayo amemshirikisha Harmonize. Bonge moja ya kichupa limeachiwa hivi karibuni tu. Sasa mchongo wa kile kichupa amesimamia HANSCANA. Bonge moja la video, video ni kali. HANSCANA amepewa credit na watu wengi sana tofauti tofauti. Ibra kupitia ukurasa wake wa Instagram pia ametumia fursa ya kumshukuru HANSCANA pamoja na timu yake. Ameandika hivi: nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nitashindwa kumpa pongezi director HANSCANA na timu yake kwa ujumla. Wamefanya kazi nzuri sana kwa kukamilisha video yetu pendwa One Night. Pia iko YouTube na usisahau kusubscribe my YouTube channel. Niseme asante sana. Hii pia inaleta tafsiri nzuri sana sababu wasanii wengi wamekuwa pengine wanapenda sana kushukuru maproducer tu ambao wamefanya audio. Watu kama madirectors wanakuwa wanasahaulika sana, lakini madirector wanafanya kazi kubwa sababu kazi ya gharama pia ni kwa director ambaye anashoot ngoma. Gharama kubwa sana huwa inatumika kwenye video. So Ibra amefanya kitu kizuri, big shout out sana kwake, na tunaiona Step kama EP yake inavyoitwa, inaitwa Steps. Ebana, rapper Wakazi tunamfahamu ese. Wakazi ni mtu ambaye ana uwezo wa kuelezea vitu. The same na Nikki Mbishi. Sasa hii flow inazidi kuendelea ya battle ya Nikki Mbishi pamoja na P Mawenge. Sasa kwenye interview za hawa wawili, miongoni mwao wanazungumzia baadhi ya watu kiwemo Wakazi. Nikki Mbishi alimzungumzia Wakazi hivi karibuni kwenye chombo fulani alipokuwa anafanya mahojiano, na alimzungumzia kwa vingi zikiwemo lawama pia. Wakazi naye amefanya interview na kujibu vile vitu ambavyo Nikki Mbishi alikuwa anavisema, ikiwemo michongo mbalimbali ambayo Wakazi alikuwa anahusika na hiyo michongo, na Nikki Mbishi moja kwa moja kuna baadhi ya lawama ambazo amezitupia kule. Tuachane na hiyo sana. Kitu ambacho naweza nikakwambia right now ni kwamba Nikki Mbishi kipindi anafanya interview moja hivi aliulizwa kwamba je, uko tayari kama itatokea kuna battle yoyote msanii anataka kubattle, mambo ya battle battle, mambo ya hip hop nini. Nikki Mbishi alikataa na kusema kwamba no, sio kwamba naogopa, lakini na uwezo wa kufanya, lakini naangalia na mtu gani, kwa sababu tushafanya mabattle tokea enzi za kina marehemu Godzilla, rest in peace. Anajaribu kuonyesha kwamba pengine sasa hivi hakuna mtu ambaye wana uwezo wa kusimama na kufanya ma freestyle battle kama kipindi kile. Umeona kauli ambayo Wakazi hajaipenda. So Wakazi akareact na kusema hiki hapa: sikupenda tabia ya Nikki Mbishi ya kusema kuwa hakuna rapper anayeweza kubattle naye, labda afufuliwe Godzilla. Sikupenda tabia yake ya kumshirikisha marehemu kwenye hili. So hiyo ilikuwa ni kwa upande wa Wakazi. Tunafahamu kwamba watatu hawa, marehemu Godzilla, rest in peace, Wakazi pamoja na Nikki Mbishi walikuwa ni watu wenye ukaribu sana, wana uwezo wa kugombana muda huo huo na ikawa viral sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia wana uwezo wa kuja na kitu kizuri kwa pamoja ikawa viral pia. So hicho ni kitu ambacho Wakazi hajakipenda kutoka kwa Nikki Mbishi. Tukiachana na hilo, tumalizie na posti ambayo inaweza ikawa ni inspiration kwako, ikakutia moyo na ikaendelea kukujenga kimaisha kwa namna moja ama nyingine. Iliyopita tulikuwa na Dogo Janja, leo tuko na Nikki wa Pili. Anasema hivi: umaskini unataka umakini zaidi. Jamii au mtu maskini anapaswa kuwa makini sana, kwa sababu ni ngumu kutoka sifuri kwenda moja. Maskini anapaswa kujituma zaidi, kuvumilia zaidi, kutumia pesa vizuri zaidi, kujiepusha zaidi na mambo yanayoweza kumrudisha nyuma zaidi. Maskini hapaswi kuwa mlevi, mvivu, hapaswi kupata mtoto kwa bahati mbaya na kadhalika, kwa maana pigo moja linaweza kumzamisha chini zaidi. So chukua hiyo hapo, ni muhimu sana. Inapiga break kwenye The Info ya Moro Online Media. Mimi naitwa Naza, tukutane next time. Usisahau kucomment, kulike, kusubscribe pamoja na kushare habari hizi zimfikie na mwingine ambaye hazikumfikia.
Moro Online Media.